Ulichoniitia.
Ndio unafanya nini Job? Hmm? Kwa hiyo umeamua kumleta mwanamke wako hapa ili unikomoe, si ndio?
Akili yangu imerudi sasa. Nimejitambua. Yule ni mwanamke wa ndoto zangu. Nilikuwa namkosea tu kuwa na wewe. Tumerudiana sasa.
Unasemaje Job? Umesahau kama mimi nina mimba yako? Eh? Kwa hiyo umesahau kila kitu?
Ndio maana nilikwambia nikupe pesa ukaichoropoa hiyo mimba. Alafu hata hivyo kitanda hakizai alama. Mpe Gabi hiyo mimba. Maana imepatikana kwenye ndoa yake. Sirudi kwako tena.
Nakupenda sana Job. Siwezi kukuacha kirahisi hivyo. Yaani mimi nitahakikisha napambania nafasi yangu kivyovyote vile.
Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani.
Emi, mbona unaonekania hivyo? Kuna shida gani?
Ningeomba kaka tukazungumzie nyumbani kwako, maana naishi nyeti sana.
Ni kweli nitakiwa tukazungumze nyumbani, maana sio kwa harufu hiyo unanukia. Twende.
Mapema kwetu Mr. Zanda. Na umepajuaje hapo?
Mlio kwenye cheni ya biashara hii inazijua nyendo zenu vizuri sana. Cause nimetrack namba zenu na hii ni kwa ajili ya usalama wa mission yetu.
Sawa bosi kubwa. Nipe maelekezo.
Okay. Naomba umwambie Moses kuna vijana watatu ambao ninamuongezea kushirikiana nao kwenye hii mission. So ashirikiana nao vizuri, awape support. Na kitu kingine, naomba kuanzia sasa tusiwasiliane kwa kupigia na simu wala message. Kwa hii ni hatari sana kwenye mission yetu.
Mawasiliano yatakuwaje sasa?
Nice. Mtapata laini mpya kuanzia sasa ambazo tutakuwa tunazitumia kufanyia mawasiliano. Lakini pia nahisi itakuwa nzuri sana unapotaka kufanya mawasiliano na mtu uende physical kama nilivyofanya mimi. Itatusaidia sana kwenye hii mission. Remember, inatakiwa tuwe makini sana kwenye hii kazi.
Okay.
Hii ni kwa ajili ya usalama wa mission yetu.
Vipi kuhusu ombi langu Zanda?
Kama hii mission itaenda vizuri, utakuwa mwanamke wangu wa siri.
Vyovyote vile ni sawa tu, ili mradi uwe karibu yangu. Karibu ndani.
No. Niko nje ya muda kidogo. Ninaenda kwa wajumbe wengine kuwapa taarifa kama hizi. Ni muhimu sana, kumbuka hilo. Tunazungumzia pesa. Pesa. Bye.
Zanda, Zanda. Umeingia kwenye mfumo wangu. Umeyakanyaga. Ninakutaka wewe na hizo pesa zako.
Ni mwanamke wako, na ndio maana tulipopita ametunyali sana. Na yeye ni mjamzito, sio? Hivi wewe ni nani kwani?
Aileen. Mimi mke wa mtu. Niliteleza tu. Nilala naye. Kwa bahati mbaya akashika ujauzito. Yaani kipindi kile mimi na wewe tulikuwa tupo sawa.
Hivi unajua ni heri Moses kuliko wewe? Moses hajawahi kunichiti kienyeji kama unavyofanya wewe. Na inaonekana yule mwanamke amekuganda sana.
Na ulivyokosa haya, unaenda kumpa mimba mke wa rafiki yako. Mbona Gabi ni mtu mwema sana.
Yote ni makosa yangu haya. Nimeomba. Naomba unipokee. Haitojirudia tena. Nimejifunza kutokana na makosa.
Ni afadhali ningeondoka na Asha, ningeepukana na hii fedhea.
Aili, nakula kiapo. Nakula kiapo mke wangu. Kama nitarudia makosa, nife leo hii.
Usijaribu kunisogelea. Nimejipanga. Nitakutoboa toboa. Wewe si ulichoma nguo zangu wewe? Eh? Wewe si ulichoma nguo zangu na kuuliza?
Kisu hiki.
Nilikwambia nitajibu mashambulizi. Yaani nitakutoboa toboa wewe kiumbe.
Emi, acha kujizuia. Hebu lia. Yaani lia, hakikisha uchungu wote unatoka. Sawa? Ukimaliza ndo tutaendelea kuongea. Lia kwa kujinafasi, lia tafadhali, acha kujizuia.
Yake imeita sana. Aliyekuwa anapiga jina lake limeseviwa Maizanda.
Nahisi huyu ndo atakuwa ni chanzo cha tatizo hili. Kwa hiyo fanya kitu kimoja, mke wangu. Kamuhifadhie hiyo simu. Akikaa sawa nafikiri tutampa. Sawa?
Sawa. Pole sana wifi.
Umeelewa kwa
Mkenge ameniambia nikienda kumshtaki polisi watanibaka na kuniua kabisa. Na yule mwenye mke akaniambia niondoke hapa mjini.
Hivi unajua kwa nini kunguru anaishi peke yake? Ni kwa sababu anaficha mbawa zake. Yaani hataki masihara kabisa kwenye maisha yake.
Wewe usichokielewa hapo kitu gani? Hmm? Eti mwenzetu. Uelewi nini wewe hapo? Yaani mimi ninachoona wewe fanya juu chini uondoke. Wewe mji ushakushinda mwenetu. Yaani mtoto mdogo lakini unaenda kuparamia wanaume za watu. Mna shida gani nyinyi? Eh? Yaani mbona wewe unamkuta mwenye mume ni mpole sana? Kwa sababu kama ungenikuta ni mimi sasa, ningekata hicho kidudu chako unacholingia.
Alafu siongee na wewe hivi. Si unanielewa? Alafu umpande kichwani huyu mume wako. Yaani ndugu wawili wanapoongea, shika jembe hukalima. Si unanielewa?
Gabi. Unamwona mdogo wako anavyoninyanyapaa? Unamuona lakini? Kwa hiyo mimi haya hayanihusu, si ndio? Sawa. Hayanihusu. Basi na chai kunywa ninyi ndugu wawili.
Sitaki kuongea chochote kile. Nenda kamtoe mdogo wako, sitaki kumuona hapa.
Lakini unajua na majanga yule. Hebu tumuonee huruma basi.
Huruma? Mimi ndo nimuonee huruma? Hiyo huruma ingeweza kujionea yeye kwanza kabla hajatembea na mume wa mtu. Yule mdogo wako ni malaya.
Naomba usirudie kumuita mdogo wangu malaya, sawa sawa?
Namuita sasa. Wewe unasema? Eh? Vipi? Unataka kunipiga? Piga. Piga nakwambia. Nipige.
Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.